Hii ni Tanzania na ni hitimisho la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara moja kwa moja kutoka hapa Morogoro, ikiwa ni nyuzi joto 27 na upo uwezekano pia mvua kunyesha, wakati ambako mabingwa wa nchi Simba Sports Club wakiwa hapa katika dimba hili la Jamhuri Morogoro kama wageni wa wenyeji wao Mtibwa Sugar, wenyeji wa Manungu. Na mara kadhaa katika michezo hii ambayo inahusisha timu za Simba na Yanga wamekuwa wakitumia uwanja wa Jamhuri kutokana na hadhira kubwa ya mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza. Na huyu ni mwanamwali ambaye anategemewa kukabidhiwa hii leo mikononi mwa wekundu wa Msimbazi ambao wanaingia uwanjani hivi sasa akiwa amewekewa ile guard of honor ama heshima ambayo wanapewa na Mtibwa Sugar kama ambavyo walipewa na Biashara United, mchezo ambao ndio ambao walitegemewa Simba kupewa kombe, lakini hali ya hewa haikuwa rafiki. Ni Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa Jamhuri Morogoro. Mtibwa wenyewe wanaingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza michezo minne kati ya michezo mitano ya mwisho ya ligi kuu, na ni hivi karibuni tu wametoka kupoteza mbele ya Azam FC mabao 2-0, wakitanguliwa na kipigo cha mabao 3-0 kutoka kwa Simba, bao 1-0 dhidi ya Coastal Union kule Tanga, na kabla ya hapo walitoka sare ya mabao 2-2 na JKT Tanzania, na walipoteza mabao 2-1 mbele ya Singida United. Hii leo baada ya mchezo mmoja kupita tangu mara ya mwisho kukutana na Simba, wanakutana tena katika mchezo wa pili baada ya kupotea mbele ya Azam FC. Mgeni rasmi wa mchezo huu wa leo ni Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola mheshimiwa, na Simba wamechagua kuanza pia na Deogratus Munishi Dida kuendelea kutengeneza nafasi, wakati kitambaa hii leo kikiwa kinavaliwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Simba wenyewe wanaingia na kumbukumbu ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na kumbukumbu ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida United ugenini kule Namfua, lakini walishinda pia mabao 2-0 dhidi ya Ndanda kule Dar es Salaam, ikitanguliwa na ushindi wa mabao 3-0 ambao waliupata mbele ya Mtibwa, wapinzani wa mchezo leo, na 0-0 dhidi ya Azam FC katika mchezo wa mwisho miongoni mwa michezo mitano ambayo wameicheza ya ligi kuu. Ama kwa hakika bila shaka ni mchezo wa aina yake kufunga nao msimu,
Ya, ni mchezo mzuri ambao tunaenda kutazama siku ya leo. Lakini nikitazama vikosi vya timu zote mbili, upande wa Mtibwa hata upande wa Simba, sioni kama wameweka vikosi vyao vile vya kwanza, kwa sababu ukiwatazama Mtibwa msimu huu, golikipa mkongwe Shabani Kado ndio amekuwa akitumika zaidi, lakini katika mchezo wa leo tunamuona Benedicto Tinoko ambaye alikuwa akicheza mwanzoni mwa msimu, lakini katikati hapo alitokea Shabani Kado akaendelea akalichukua lango akaenda nalo kuelekea mwishoni mwa msimu, na unaweza ukamwona pichani hapo Hassan Isiaka naye hakuwa sehemu ya kikosi. Mtibwa Sugar alikuwa anaanza na Kasian Ponela na Dickson Daudi kwenye safu ya ulinzi wakati, lakini unamuona katika mchezo wa leo ameanza Hassan Isiaka, na hata mbele kwenyewe pia hatuwaoni Mtibwa wakiwa na watu wao ambao tumewaona msimu huu. Rifati Hamisi ambaye amekuwa akitumika zaidi, alipata majeraha kwenye mchezo wa mwisho ambao umecheza Azam Complex pale Chamazi ambao alipoteza, lakini pia unamuona hata Henry Joseph mwenyewe amechukua nafasi ya mkongwe Shaban Dite ambaye ameanzia benchi.
na bila shaka na ni mgeni rasmi akiwa na Sabah, wachezaji wa timu zote mbili. Ameanza na mabingwa Simba na hivi sasa anamalizia ukanda ambao wamesimama wachezaji wa Mtibwa Sugar. Kwa karibuni hapa wameshakutana mara 7 timu hizi mbili, Simba akiwa kwenye faida zaidi ya kushinda michezo mitano na sare mara mbili. Swali ni je, mchezo wa 8 unakwenda kumalizika kwa mtindo wa namna gani, wakati ambako timu zote mbili zimetambulisha baadhi ya wachezaji ambao hawajaonekana katika kipindi hiki cha karibuni. Kumbukumbu nzuri kwa Simba ni mchezo wa mwisho ambao waliucheza, mchezo wa kirafiki dhidi ya Sevilla CF ya Hispania na mabao 5-4.
Unaweza tukasema hivyo, lakini Meddie Kagere anaweza akaongeza idadi yake ya magoli leo, kwa sababu mpaka sasa ameshafunga magoli 23. Leo anaweza akafunga goli la 24 labda na 25 na kuendelea.
Lakini hauwezi kuwa mchezo mwepesi kwa sababu hata tulimsikia kocha wa Mtibwa Zuberi Katwila anasema kwamba hawezi kutumika yeye kama ngazi timu, hawezi kutumika kama ngazi timu yake iweze kufunga katika mchezo wa leo. Kwa hiyo unaweza kaona Meddie Kagere anakuja kukutana na kigingi cha namna gani.
Kikosi cha Mtibwa Sugar kikiwa na uongozi wa Jafari Salum Kibaya ambaye ana goli 10 kunako ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa, lakini kinamkosa Stamil Mbonde ambaye alianza katika mchezo uliopita dhidi ya Azam FC kule Chamazi Complex walikopoteza mabao 2-2. Mwamuzi Emmanuel Mwandembwa namuona akiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuzikabili dakika 90 za mchezo huu, lakini Deogratus Munishi, hawa ni sehemu ya mashabiki ambao pia wamejitokeza kuja kuchagiza na kuwa mashuhuda wa kuona timu yao ikiwa inakabidhiwa kombe la ligi ikiwa ni msimu wa pili mfululizo kama alivyofanya katika msimu uliopita.
Piga makofi kwanza kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa shughuli nzuri. Mheshimiwa Waziri huyu anafanya vizuri na viongozi wanakuja kwa ajili ya Simba, na hivi sasa tayari mchezo uko tayari kuanza.
Mapema sana mashabiki walikuwa wameshajitokeza hapa uwanjani. Simba alishinda bao 1-0. Benchi la ufundi la Mtibwa nalo linajisogeza kwenye benchi la ufundi la Simba kwenda kutoa heshima.
Mtibwa Sukari ndio akionyesha mchezo huu, mwamuzi wa kati naye hayuko nyuma.
Sabaha ile, nyinyi ni mabingwa, bila shaka mnastahili heshima hii ambayo mnapewa hapo.
Mheshimiwa Waziri anasalimiana hapa na viongozi wakuu hivi sasa.
Miwa iko uwanjani sambamba na hotpot, inaashiria kwamba ni kiporo,
Inaashiria hivyo kwa sababu kipolo ndio kimewekwa kwenye hotpot na watu wamekuja nacho uwanjani.
Mambo mazuri hayo.
Kwa hiyo unaona hapo kuna picha ya miwa na picha ya kipolo.
Serikali mkuu wa mkoa wa Morogoro
na kocha Zubeir Katwila ameendelea kudumu kwenye kikosi hiki kwa muda na angalau amewaweka kwenye nafasi ambayo wanastahili kuwapo, Simba wakiwa ndo mabingwa mpaka hivi sasa.
Basi na hivi sasa tukae tayari sasa kwa dakika 90 kwa ajili ya mtano
Mchezo huu Mtibwa wao watahitaji kumaliza kwa heshima kwamba walipewa kombe lakini tuliwafunga mabingwa, na Simba nao watahitaji kumaliza shughuli hii kwa ufundi wa namna yake, kuona kama wanaweza wakatoka hapo waliko.
Mbele yuko hapa na mheshimiwa mambo mazuri sawa. Huyu mwanachama wa klabu ya Simba pia, mkuu wa wilaya Kilosa, mkurugenzi wa bodi ya Mtibwa Sukari, mwenyekiti Simba wako pale, wawakilishi wao sio yupo hapa Boniface Mongula kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Patrick Aussems Uchebe yuko kwenye bench sambamba na kocha msaidizi muda wote kutoka hivi sasa.
Mtanange ndio unaanza basi tuweze kushuhudia.
Ndivyo ambavyo tunaianza safari ya dakika 90 ikiwa ni hitimisho mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa Mtibwa Sugar na kwa Simba Sports Club kutoka hapa katika dimba hili la Jamhuri Morogoro. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, na nikukaribishe tena Ismail Aidan Mhesa bin Hashim Ibn, niko na Abdullah Mkeyenge kuletea dakika 90 za mchezo huu 45 al-awwal. Abdullah Saleh pitisha mpira na umefika kwa Jafari Salum Kibaya, wako kwenye nafasi nzuri sana Mtibwa Sugar ya kuandika bao, nimeucheza ndani moja kwa moja, mpira unaona kwenda nje. Saja Pascal Wawa imebidi kutoka mlinzi na kuchukua maamuzi magumu kama si kuuma meno. Jafari Salum Kibaya bila shaka kama angekuwa na matumizi mazuri habari zingekuwa ni nzito.
Ya habari ingekuwa nzito kwa upande wa Simba, lakini unaweza kumwona Pasco Sege na mwenzake Ahmed Hussein Shabalala walijua ameotea Jafari Kibaya na
Ya kona Isa Rashid anacheza vizuri Henry Joseph, na haukuwa sehemu yoyote karibu na aliko Deogratus Munishi kwenda nje. Henry Joseph aliruka akajitwisha. Isa Rashid ni miongoni mwa wapiga kona wazuri sana, mara kadhaa mipira yake imekuwa ikikwama moja kwa moja kambani. Clatous Chota Chama, Mohamed Hussein tena na Triple C. Hassan Isiaka wakati huu ameuma meno. Haji Sunday Manara ndiye ambaye amenyanyua shangwe hilo, akisema yeye ni mkuu wa idara ya habari ya klabu ya Simba. Haelewi sana, anapendezwa zaidi na msemaji wa mabingwa wa nchi.
ndio anaopenda kuitwa sasa hivi. Na ukimuona Haji katika michezo mingi ambayo Simba inaenda kucheza mikoani, yeye amekuwa ni mtu ambaye anaingia uwanjani dakika 10 ama 15 mchezo ukiwa unaendelea. Ndio unaona hicho kinachotokea sasa hivi kwamba anaingia, uwanja umetulia, mchezo unaendelea, anapigiwa makofi na mashabiki wa
Baina yake na Henry Joseph. Chama ametengeneza mpira mzuri sana, Omar Coulibaly MK14 Almanusra amzawadie Benedict Tinoko anayechukua nafasi ya Shaban Kado hii leo. Mohamed Hussein tena, haikuwa nzuri ile. Haruna Chama, miguu ya MK14 ilikuwa
kama imetoboka vile.
sana. Omar Coulibaly alitenga mpira mzuri ambao pasi na shaka yoyote Kama ungeingia sawa sawa kwenye kichwa cha MK14. Haruna Niyonzima, wachezaji sita wa Mtibwa karibu na eneo ambalo wako wachezaji watatu tu wa Simba. Kama ameutupa hivi Haruna, lakini umefika kwa Chama. Zimbwe Mwaga Tuzi kwenda sehemu yoyote na Kibaya alikuwa karibu pale. Dakika 22 ya mchezo bado bila bila. Anasogea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, mpira umekwenda juu. We ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wana nguvu kubwa sana ya mguu.
Ndio amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, kwa sababu tumeona hata katika mchezo wa Simba dhidi ya Coast katika uwanja wa Uhuru alifanya hivyo katika ushindi wa mabao 8, alifunga moja ya mabao bora ambalo hakutumia nguvu kubwa, aliwatambuka mabeki wa Coast akapiga shuti ambayo lilimshinda golikipa wa Coast.
Mzamiru imeanguka kwenye miguu ya dhahabu ya Clatous Chota Chama, imemtengenezea njia Meddie Kagere. MK14, mpira unakwenda nje na ni upande ule ule ambao alikuwa Rogers Gabriel, Bull Striker Rwanda International, hakuweza kukwamisha mpira ule kambani licha ya kuwa na vipimo ambavyo bila shaka ni instincts sahihi kabisa za mshambuliaji ambaye anataka kuweka mpira kambani. Moja kwa moja kwa Zana Omar Coulibaly, Salum Kihimbwa na Serge Pascal Wawa. Pagumu sana mle. Serge Pascal Wawa amekuwa mzuri sana kwenye mipira ya one against one.
Ya Pascal amekuwa na timing ya hali ya juu, kwa sababu unaweza ukaona hapo amemtazama Salim Kihimbwa ni mchezaji ambaye akiwa na mpira miguuni mwake anakuwa ni hatari, akamdeshi kulia akadeshi kushoto, lakini Pascal Sege amekuwa na timing ya hali ya juu, ameweza kumzuia na kuchukua mpira.
Ni miongoni mwa wachezaji wa viwango vya juu sana kwenye klabu ya Simba. Zana Hassan Isiaka alichukua tahadhari zote kwenda kudhibiti jaribio hilo na Simba wanapata kona. Jonas Gerard Mkude yuko bench sambamba na mlinda mlango Ali Salim, Ali Yusuf Makarani, Henry Joseph anzisha safari. Wa kwanza kufika ni Jafari Salum Kibaya, anaangaliwa kwa karibu na Zana Omar Coulibaly, Jafari Salum Kibaya. Hao ni mabingwa, kuna vitu vya kufanya,
Vitu vya sikukuu hivyo
vitu vya kukaribisha karibisha sikukuu ambazo haziko mbali sana. Mhesa fanikiwa kufika. Yusuf Mlipili. Kwa wafuatiliaji wa ligi mbalimbali duniani, ni chenga ambayo inapigwa na mchezaji wa kimataifa wa Brazil Neymar da Silva Santos Jr.
ambao wa Brazil wenyewe wanaita Yoga Bonito.
Yoga Bonito, Almanusra Mkumbe Zana Omar Coulibaly, Rogers Gabriel, geuza Serge Pascal,
Mtibwa wamekuwa wakipiga hodi sana katika lango la Simba. Kwa hiyo ni Simba wenyewe kuwa
anageuka vizuri Clatous Chota Chama, umekwenda nje na ukirudi tena kwenye himaya ya Benedict Tinoko. Mgonjwa akatema uji, kosa ambalo lilifanywa na Cassian Ponera. Mpira ukafika kwa Mzamiru Yassin ambaye bila hiana yoyote aliweka kwenye miguu ya Clatous Chota Chama, akafuta mmoja mbele ya Hassan Isiaka, akafanya attempt ambayo haikuweza kuzaa matunda kwa Simba, lakini imetingisha na kuweka alama kwamba Chama yumo kwa Triple C. Clatous Chota Chama fika na amechukua muda wake kwa kadri ilivyowezekana. Chama, mpira ukienda ndani. Henry Joseph ndiye ambaye anawazawadia kona nyingine Simba. Hakuonekana kuwa na papara kabisa, na mwamuzi ameruhusu iwe ni goal kick, pasi na kona. Haikuonekana kama uliguswa dhahiri na Meddie Kagere. Ameingia vizuri Abdallah Saleh, Yusuf Mlipili tumia maarifa ya haraka tu kuamua kona pasi na kuchukua hatari nyingine yoyote. Aweka Simba kwenye sehemu salama. Isa Rashid amefika kwenye kibendera. Deogratus Munishi pasa kuangalia vizuri sana kona ya Isa Rashid, kwenda tena, mpira bado nao Jafari Salum Kibaya, nowhere near the goal. Attempt nzuri
Ni makosa ambayo ameyafanya Deogratus Munishi Dida, ameruka juu na kuamini mpira anaweza akaupata, lakini katika kimzaamzaa kabisa mpira umemponyoka. Lakini Jafari Kibaya amekosa utulivu au ameendelea kukosa utulivu.
Muda wote kutoka hivi sasa dakika 45 takuwa zimekamilika za kipindi hiki cha kwanza. Naam, ni hivyo, si Simba wala Mtibwa ambaye ameweza kuona lango kwenye kipindi hiki cha kwanza, na milango yote miwili inanuna. Simba Sports Club wakicheza na kufanya majaribio kadhaa ya kusindikiza ubingwa ambao tayari wanao mkononi, lakini wameshindwa kufanya jambo. Serge Pascal Wawa akiwakabili washambuliaji wa Mtibwa kwa kadiri ilivyowezekana eneo la ulinzi la Simba, lakini Jafari Salum Kibaya na kina Ali Yusuf Makarani wamejaribu kwa kadri ambavyo waliweza, licha ya kwamba haikuweza kuzaa matunda kwa timu zote mbili.
Mchezo ni mapumziko kwa sasa, timu zote kubadilisha mawazo
Mtibwa wanatakiwa wajirekebishe zaidi wakirudi kipindi cha pili, kwa sababu wachezaji wao Jafari Kibaya, Salim Kiimbwa na Ismail Mwesa wamekuwa wakipata nafasi nyingi, lakini ukitazama ni Kibaya zaidi aliyepata nafasi za kufunga, lakini amekosa utulivu.
bao Simba bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara siku ya leo akiwa anakabidhiwa kombe
Kwa hiyo anatakiwa atulie, akirudi kipindi cha pili aweze kuisaidia timu yake, lakini kama ataendelea kufanya hivi anavyofanya, sidhani kama timu yake inaweza kaondoka na ushindi, labda kama akifunga ashinde mchezaji mwingine, sio yeye.
ikiwa ni mwisho za
Half time Jamhuri Stadium Morogoro, Mtibwa Sugar bila, Simba Sports Club bila.
Pia bado tunawasili hapa wakati dakika 45 zikiwa zinaendelea, yupo askofu wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Morogoro Godfrey Sahaba ameweza kufika hapa kushuhudia mchezo huu, lakini viongozi mbalimbali wa vyama vya soka na serikali na wao wamefika katika viwanja hivi pamoja na wachezaji wenyewe wastaafu na wengine wakiwa wanapita hapa katika siku ya mwisho waliokanyaga mpira huo kuashiria kuzianza dakika 45 nyingine.
Naam, tumerejea tena katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, ikiwa ni kipindi cha pili lala salama, mchezo kati ya Mtibwa Sugar na Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam.
Waamuzi wanapeana ishara za mchezo huu kuanza nafasi kwake nafasi dakika hizi.
Timu zote mbili tayari zimekwisha rejea uwanjani na muda wote kutoka hivi sasa kipindi cha pili kitakuwa kikianza kutimua vumbi. Ndivyo ambavyo tunaianza safari hiyo kujua nani ambaye atakuwa vizuri kwenye kupata alama tatu za mchezo huu. Kipindi cha kwanza kilikuwa ngoma nagwa, kipindi cha pili hiki bila shaka na mawaidha ya mwalimu mambo atakwenda sawa. Hashim Ibwe niko na Abdullah Mkeyenge kuletea dakika 45 zilizosalia. Zimbwe cheza mpira mrefu ndani, yuko MK14 Benedict Tinoko amenyosha mpaka saizi ya mwisho. Yeye jaribio ambalo alifanya Zimbwe, akamwangalia MK14 ambaye alijipimia. Rehema ni shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga.
Na hata kiti chake kinaonyesha alichokalia.
Bila shaka mara kadhaa timu ya Yanga inapokuwa inacheza eneo ambalo yupo karibu, utamwona tu akiwa karibu na Gadiel Michael. Mzamiru Yassin, Serge Pascal Wawa. Kabumbu imesimama kwa muda mfupi. Zana inaangusha kweli kweli endapo anaitumia. Mashabiki wa Simba sambamba na mchambuzi wa Azam TV baadhi Ali Kamwe sambamba na Gift Macha wakiwa wanafuatilia kwa karibu sana mtanange huu. Burudani kwa wote ndio tafsiri halisi. Kuja kukutana kwenye vipindi mbalimbali wanala yeye sambamba na Kelvin Kongwe, Sabato Juma Ndanda. First touch iko kwenye eneo la hatari, nazunguka karibu na Serge Pascal Wawa ametengeneza mpira kwa Ismail Aidan Mhesa nje.
Na Shabalala kaona bora yeshe.
Ikiwa anapoteza mbele ya Simba pia, na ndio maana pengine mchezo huu ni mgumu sana hii leo.
Isa Rashid nyonga kona ya nguvu ndani, lakini ilikwenda chini ka kutana na kizingiti cha James Kotei. Rashid Juma RJ kwa Mzamiru Yasin, Haruna Ismail Mhesa ni yeye na Mohamed Hussein, toka nje mpira.
Ukitazama Ibwe, hii mechi ni mechi ambayo imejaza idadi kubwa ya wachezaji vijana. Kwa hiyo tunaona bato.
Vijana wengi wana nguvu hapo ndani na ndio maana kinatifuka kwa style yake. Salum Kihimbwa afanya jaribio la cross ambayo imeishia kwa James Kotei. Shuhuda tu wa Benedict Tinoko. Isa Rashid ingiza kona nzuri ndani kule, anaicheza uzuri Yusuf Mlipili, alikuwa ni yeye wa kwanza. Jafari Salum Kibaya hesabu zake. Nicola Kian, Meddie Kagere mbele ameshatangulia MI Mo Ibrahim.
Wote asante sana mashabiki wote uwanjani.
Henry Joseph amekaba kabu nyau,
Baada ya mchezo kukamilika, mnaomba mbaki hapo mlipo, wachezaji peke yake ndio watakuwa uwanjani pamoja na viongozi wote mtabaki hapo.
analalamika kwamba nilitoa mboga tu ya kawaida. Utapigwa mpira unaweza ukazaa matunda kwa Simba. Mohamed Hussein Zimbwe anakataa Henry Joseph. Mo Ibrahim kwa mara nyingine tena anaucheza chuma Luizio. Ismail Mhesa naye anashindwa kufua dafu mbele ya Yusuf Mlipili. Kuanzia Kibaha wakiwa wanarejea Dar es Salaam, itakuwa kwenye gari la wazi likionyeshwa kwa mashabiki wa Simba ambao wameiunga timu mkono. Awadhi Isa Maniche anaingia kuchukua nafasi ya Ismail Aidan Mhesa, naye pia ni miongoni mwa wahudumu wa kikosi cha Simba miaka ya karibu. Wacha tena mpira kwa Triple C, Clatous Chota Chama, Mo Ibrahim amejaribu Jean Benedict Tinoko anapishana na MK14 na bado Simba. Chama umekwenda nje. Awe we, jaribio la kushtukiza, lakini lilikuwa na ukali na moto wa namna yake. Alianzisha yeye na akamaliza mwenyewe Triple C. Bado James Kotei amewacha kwa Mzamiru Yasin Jean, au kwenda kokote karibu na lango, kisha kwenye miguu ya mlinzi amezunguka tena Jean. Henry Joseph anatumia nguvu mno
Ukitazama dakika zinavyozidi kuyoyoma, kuna vitu vile ambavyo nimeviona ndani ya Simba. Simba kama timu ni kama wameshamaliza ligi, lakini Kagere kama top scorer ni kama bado hajamaliza ligi. Anaifikiria zaidi rekodi ya Abdalla Juma wa Mtibwa ambaye alikufunga magoli 24, na pia anaifikiria rekodi ya Mohamed Hussein Machinga ambaye aliwahi kufunga goli 26.
twa taji na ni rasmi, Simba seals the championship. Wanapiga muhuri wa moto kwenye ligi ya Tanzania Bara na hatimaye leo wanakamilisha furaha yao, alama 93, Simba wanamaliza vinara.
Asante sana. Dakika 90 zimekamilika, hakuna timu ambayo imeweza kuona lango la mwenzake, yaani ni suluhu suluhu. Tunaomba mashabiki na wapenzi wa mpira miguu hapo ulipo, baki hapo ulipo, na jeshi la polisi tunaomba muweze kuimarisha ulinzi vizuri.
Meddie Kagere MK14 Terminator, yeye ni top scorer wa ligi kuu akiwa amefikisha magoli 23, pungufu ya bao moja, pungufu ya mabao matatu kwa rekodi ambazo tayari zimewekwa kunako ligi kuu soka Tanzania Bara.
Na hivi sasa jukwaa kuu, dakika chache zijazo, maelekezo rasmi yanafuata hapa baada ya jukwaa kupangwa, lakini baada ya jukwaa hilo kukamilika hapa, tutaomba mgeni
Hii ni shangwe kama ilivyowekwa heshima wakati wakiingia Simba awal, ndivyo ambavyo wanapongezana hapo. Patrick Aussems, what a season, what a season kwa coach, what a season kwa team, and what a season kwa Meddie Kagere MK14 Terminator.
rasmi atashuka hapa chini akiambatana na rais wa TFF, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe, CEO wa TPL, mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Morogoro, mjumbe wa bodi ya wadhamini Simba Adam Goi, meneja wa KCB Morogoro, mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi.
Kitakachokuwa kikifuata hivi sasa bila shaka ni kuzungumza tuna wachezaji, lakini pia watapewa nafasi ya kupewa kombe lao. Na binafsi kwa Patrick Aussems, yeye amekuwa na msimu mzuri sana ambao umemfanya kuwa miongoni mwa makocha bora nchini Tanzania kwa hivi sasa.
Hao ni miongoni mwa viongozi ambao baada ya jukwaa kuu kukamilika watashuka hapa chini tayari sasa kwa zoezi rasmi la kukabidhi kikombe.
Simba wao wanamaliza na alama 93 jumla kwenye michezo 38, wakati Mtibwa Sugar wakifikisha alama 50 baada ya kugawana alama moja moja na Simba hii leo.
Lakini yapo yale ambayo yataendelea wakati zoezi zima likiwa linafuata hapa, ni pigwa sukari, watashiriki watashikana pia mikono na viongozi ndio watafuata baadaye.
Benchi la ufundi la Simba likiwa linashangilia. Hassan Isiaka naye amekwenda kutoa angalau pongezi, amewahi kuhudumu kwenye kikosi hiki cha Simba.
Ni zamu ya waamuzi ambao Medali sambamba na Simba na wao wataweza kuvaa medali na captain kwenda kukabidhiwa kikombe hicho.
Aishi Salum Manula, Morogoro ni nyumbani, Na leo hajapata nafasi ya kucheza, lakini ni heshima kwake, ni heshima kwa Erasto Nyoni, ni heshima pia kwa wachezaji wengine ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuchukua kombe hili.
Kwa hiyo hii ndio ratiba kamili ya zoezi letu hili ambalo siku ya leo ligi kuu soka Tanzania bara iliweza kukamilika rasmi na tayari rasmi ni hii ambayo hii inafikia tamati.
Awadhi Isa Maniche naye anakwenda kutoa pongezi zake za dhati. Wakishapewa kombe lao, Simba watakuwa wakitoka hapa na wataelekea jijini Dar es Salaam ambako ndipo yalipo makao makuu yao, na kuanzia Kibaha mkoa wa Pwani mpaka kuingia jijini Dar es Salaam watakuwa wakilionyesha kombe kwenye gari la wazi.
Tuko hapa tayari viongozi mbalimbali wako hapo, watu mashuhuri pia wapo, lakini viongozi pia wa Simba na wao kuna matukio mbalimbali ambayo yataendelea hapa kwa wakati huu.
Wakati Hassan Dilunga amepata nafasi tena ya kuvaa uzi wa nyumbani msimu uliopita wakati akihudumu kwenye kikosi hiki cha Mtibwa Sugar, wakati timu ikimaliza kwenye nafasi nzuri, yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kuna benchi la ufundi, madriver, wachezaji na watu mbalimbali ambao pia shukrani kwa waandishi wa habari, washiriki pia.
Ukiwa umekamilika katika uwanja huu wa Jamhuri na matokeo yakiwa ni bila bila, Mtibwa wakitoka uwanjani na pointi moja, na wakati huo huo mabingwa wapya Simba wakitoka na pointi moja katika mchezo ambao ulikuwa na ushindani wa aina yake, kila timu ikionekana kutafuta jambo, na kama alivyozungumza awali Mtibwa Sugar wao walikuwa wakitaka kuharibu sherehe siku hii ya leo, na bila shaka hilo halijafanikiwa, lakini sherehe zinabaki kuwa pale pale. Kinachobaki hivi sasa ni kukabidhiwa taji kwa klabu ya Simba ambao mabingwa 2018 2019, sherehe ambazo zitafanyika muda mfupi ujao. Naitwa Ahmed Abdallah. Hivi sasa nipo na wachezaji wa Simba, nikianza na Meddie Kagere. Meddie Kagere, it has been a very great journey for you. I mean, scoring 23 goals, and today you didn't score. What do you have to say about the experience?
Actually, first of all, I would like to congratulate my fellow players, the technical bench, the office. Actually, they're always behind us. The teammates, they used to help me since the first day I was in this team. So the love between us helped me so much because of the friendship, the way we used to play. So it helped me so much to achieve what I've achieved now.
What do you think fuel the experience, the performance of the whole team as Simba from the day one? I mean, very first match until now.
The first thing is if you believe in yourself. And the second thing is the whole team we have the best players, I think, in Tanzania. So whoever player you put in the field will perform. In that case, it gives a player to put more effort so that he can retain his place in the field. So it helps the whole team to perform the whole season.
Do you think it has been tougher for you guys? I mean, playing back to back from one match to another, from one competition to another?
Yeah, actually, I would like to say, all the games we played, they were like finals to us. There's no easy game. You see, even this one, it wasn't easy, but last time we won 3-0. So it's actually, it changes actually. Every time you are playing, we have difficulties in scoring because all the team, they come when they are settled and they have all that whatever concentration.
Kagere, from all the opponents that you have been facing this season, which one thing that they gave you the tougher experience, tougher competition from the very first match here in TPL?
In TPL, actual teams give me tougher, because it's not easy scoring a goal. So by the time you get that goal, you've already had enough from the defenders. Actually, all defenders were good. Whenever I could face them, it was difficult to score. It only needs your intelligence how to find the net as a striker.
The fact that you did not score today, does it let you down in any way?
Me, I count all games until the last game. It was the last game, we already champions, but I really needed to score. I don't care about whether I've already taken the golden boot. All matters making my own history, not making someone's history. It's all about me at the moment.
Thank you very much, Kagere, and all the best.
Welcome. Thank you.
Huyo ni Meddie Kagere, mfungaji bora ama kiongozi kinara wa mabao mpaka kufikia hivi sasa kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, si Simba peke yake, akiwa ameweka kambani magoli 23. Hii leo alishindwa kufunga goli hata moja, lakini bado anabaki kuchukua kiatu cha dhahabu. Katika safari hii ya kutafuta ubingwa wa Simba kumekuwa kuna mchango mkubwa kutoka kwa kikosi ambacho wao wanakiita ni kipana, umri tofauti vile vile. Nipo na Rashid Juma, miongoni mwa vijana ambao wamepata fursa ya kucheza michuano yote Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na hata ligi ya mabingwa Afrika. Rashid Juma, kwanza hongera kwa safari hii, kwa umri uliokuwa nao ukionyesha ubora katika kikosi cha vijana na ukapata namba katika timu wakubwa. Unazungumziaje experience nzima ya msimu huu?
Namshukuru Mungu kwa kikosi kama cha Simba, kijana kama mimi kuaminiwa na kupewa nafasi ni jambo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu na nitazidi kumshukuru kwa hiki kikubwa ambacho amenipatia. Ni jambo ambalo najisikia furaha kuona leo hii napewa nafasi mchezo mkubwa kama huu wa Mtibwa naingia, ni swala la kumshukuru Mungu.
Sawa sawa, unadhani labda katika safari yote hii ni wakati gani mlikutana na wakati mgumu kama kikosi ama kama wewe mchezaji, timu yako ya Simba iliface wakati mgumu hasa kipindi hiki?
Sisi tulipata wakati mgumu kwenye mashindano ya kimataifa kipindi ambapo tunapokuwa tunaenda kucheza away, tulipata wakati mgumu kwa sababu timu inaweza tukacheza lakini hatuwezi kushambulia kama tunavyoshambulia tukiwa Tanzania bara.
Sio kitu cha kawaida sana kuona kijana wa umri wako akipata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ukizingatia ugumu wake pia. Ubingwa huu wa Simba unamaanisha nini kwenye maisha yako ya soka?
Ni jambo kubwa katika nafasi yangu mimi ninaocheza na kupata ubingwa katika umri mdogo, kwa sababu huu ni mara ya pili hii inachukua ubingwa Tanzania bara. Kwa hiyo ni swala ambalo namshukuru Mungu vile vile.
Sawa sawa, labda katika kutazama kikosi chako, nani hasa unaweza kusema amekuvutia kwa kiwango chake mpaka kufikia hivi sasa ama hii leo?
Na kwa kikosi chetu sisi kila mtu namuona bora mbele yangu kwa sababu wengi wamenizidi. Kwa hiyo siwezi kusema nani ambaye yupo bora zaidi ya watu. Kwa hiyo angekuwa bora hawezi kucheza peke yake. Wote tupo bora, ndio maana tunapewa nafasi na mwalimu.
Sawa sawa, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Goli Rashid Juma, kijana mdogo kabisa ambaye yuko katika kikosi hichi cha Simba akipata mafanikio haya ya ubingwa. Lakini hivi sasa nipo na Aishi Manula, goalkeeper namba moja wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini vile vile na timu ya Simba. Simba ikiruhusu magoli 15 pekee kufungwa katika ligi kuu. Kwanza hongera kwa ubingwa huu. Labda mafanikio haya unayazungumziaje hasa kufunga magoli mengi, lakini safu yako ulinzi pamoja nao imeruhusu magoli machache kuliko timu yoyote?
Nadhani kama timu ni kitu kikubwa kwa sababu kama safu ya ulinzi kwa ujumla, nadhani ndio ilikuwa lengo letu kubwa kuweza kuzuia na kutoruhusu magoli mengi zaidi, na ukiangalia kwa kiasi fulani tumefanikiwa kwa kuruhusu idadi ndogo ya magoli. Nadhani kubwa zaidi ni ufanyaji kazi mzuri kwenye safu ya ulinzi, nadhani ndio imetupa mafanikio makubwa.
Nini hasa ilikuwa siri ya mafanikio haya Simba? Kwa sababu kwa kipindi kifupi imeshiriki michuano ya kimataifa na ligi na ikafanikiwa kufika mbali kwenye michuano ile na kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Kubwa nadhani ushirikiano vizuri, kwa sababu ukiangalia msimu huu na misimu kama miwili ambao nimekuwa Simba, tumekuwa na viongozi ambao wanatupa kila kitu, wanajitahidi kutupatia kila kitu, na pia wamekuwa mstari wa mbele kwa kujaribu namna gani wachezaji tunaweza tukaishi vizuri na tukawa wamoja. Na ukiangalia pia kwenye safu ya wachezaji na benchi la ufundi pia tumeendelea kushirikiana vizuri zaidi. Ukiangalia pia tumekuwa na mwalimu ambaye misimu yote miwili tumekuwa na walimu wazuri. Ukiangalia historia zao kwenye ligi ya Afrika wamekuwa na historia nzuri, na hata walivyokuja kwetu pia wameweza kutupa vitu vizuri na tumeweza kufanikiwa nadhani kwa ujumla.
Panapo majaliwa unakwenda kushiriki AFCON na timu ya taifa, lakini kuna msimu pia unawasubiri msimu ujao. Unazungumza, unamwona Aishi Manula katika nafasi gani msimu ujao?
Mimi nadhani kwa the way ambavyo tunaendelea kupambana, tunaendelea kufanya vizuri, na ukiangalia pia tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa, mataifa ya Afrika. Kwa hiyo pia ni moja ya nafasi kubwa kwangu na kwa wachezaji wengine kwa kuweza kuiwakilisha vyema nchi yetu, kwa sababu pia tunapofanya vizuri kwenye mashindano hayo kama mchezaji mmoja mmoja na pia kama taifa, inakuwa unapowakilisha vizuri zaidi inajenga heshima kwa taifa na kwako binafsi. Kwa hiyo nadhani ni nafasi kubwa pia kama mchezaji na kwa taifa kwa ujumla.
Shukrani sana Aishi Manula.
Asante sana.
Sawa sawa, alikuwa ni Aishi Manula mpande wa Simba Sports Club. Yeye ni golikipa namba moja wa timu hii, lakini vile vile ni golikipa namba moja wa timu ya taifa. Lakini zungumze pia na Zuberi Katwila, kocha wa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar safari hii ukilinganisha na msimu uliopita imeshindwa kushiriki michuano ya kimataifa kuelekea katika msimu unaokuja. Nini hasa mmeteleza, lakini nini hasa mnakwenda kukifanya baadaye?
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tulipitia vipindi vigumu hapa vya kukosa matokeo, lakini ni sehemu ya coaching na sehemu ya mpira. Kwa hiyo tulikaribiana navyo na hatimaye kutafuta matokeo ya kutuweka sisi sawa. Tukakaa kwenye nafasi ya 4 kwa muda mrefu, lakini baadaye ikaja kutuponyoka mwishoni. Lakini yote na yote ni sehemu ya maandalizi na sehemu ya ligi. Kwa hiyo vitu tumekabiliana navyo kama mwalimu ni changamoto. Kwa hiyo tunaenda kwa msimu tunamaliza vizuri.
Sawa sawa, shukrani.
Asante sana.
Zuberi Katwila huyo, lakini Patrick Aussems ana machache ya kuzungumza hapa. Patrick, this is a wonderful season indeed, and today you're going to receive the trophy, and here we are 2019, and still you're going to be at Simba Sports Club next season.
Yes, I think the guys from the beginning of the season made good job, and the target was this title, and we did it. We did it, and it was not easy because we played 15 games in the last 30 days. Very, very, very tight schedule, and the guys didn't give up. So I'm very proud of them. And now season is finished, and we will enjoy now. Yeah.
I do not want to ask you so many questions and hold you. I want you to go to celebrate with your team.
Thank you very much, and I would like to thank Simba fans all over Tanzania. Okay.
Thank you very much. Huyo ni Patrick Aussems akimaliza hivyo kuwashukuru mashabiki, lakini vile vile akiamini kwamba amekuwa na msimu mzuri sana wakati huu. Ni kurejeshe kwake Hashim Ibwe kwa ajili ya kuendelea na sherehe hizi. Mimi naitwa Ahmed Abdallah.
Na umemsikia Ahmed Abdallah akizungumza na makocha na wachezaji wa timu zote mbili, lakini hili ni benchi la ufundi la Mtibwa Sugar likiongozwa na Zubeir Katwila, mchezaji mwandamizi aliyekuja kuwa mwalimu hapo Mtibwa Sugar, na yuko hapo kwa ajili ya kutoa tu pongezi baada ya kuwa na mchezo mzuri hii leo ambao timu hizi mbili zimeshuhudiwa zikigawana alama. Walikuwa ni wapinzani sahihi kabisa wa mchezo huu. Sambamba nao yuko mgeni wa heshima katika tukio hili leo kukabidhi zawadi hii kwa Simba, Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Kangi Lugola, lakini yuko sambamba na mkuu wa mkoa wa Morogoro, yuko pia afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania, yuko pia rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania na viongozi wengine mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya sherehe hizi ambazo zinaendelea hapa kwenye uwanja huu wa Jamhuri Morogoro. Hivi sasa moja kwa moja ndio upate nafasi ya kusikia kile ambacho kinaendelea pale eneo la tukio.
Sasa lakini waamuzi pamoja na makamisa ndio ambao wanakwenda kwa hivi sasa kuvishwa medali hapo.
Mkuu wa mkoa kisha medali, kamisa na waamuzi. Mbona mjapeleka nyinyi tray pale? Peleka na tray. Atapeleka moja moja.
Tunaomba mchangamke.
Waamuzi wa leo wanavishwa medali na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro wakiongozwa naye Juma Kisoma ambaye ni kamisa kutoka mkoa wa Pwani. Mwamuzi wa kati alikuwa ni Emmanuel Mwandembwa tokea jijini Mwanza, akisaidiwa naye Kanyenye kutoka Mbeya, na huyo wa mwisho anavaa ni reserve referee Fikiri Yusufu kutoka Morogoro. Mara baada ya waamuzi hao kuvaa medali, na sasa wanaofuata ni mabingwa wa msimu huu Simba Sports Club ambao watavishwa medali na mwishoni mheshimiwa mgeni rasmi atawakabidhi kikombe. Tunaomba viongozi wa Simba 12 ya majina, na tutaomba nahodha wa mwisho.
Mabingwa,
Tunaomba viongozi wa Simba Sports Club wakiongozwa na technical bench, tunaomba mpite kwa ajili ya kwenda kuvaa medali, na tutaomba kapteni awe wa mwisho kwa ajili ya kuweza kubeba kombe. Viongozi wa Simba 12 wakifuatiwa na wachezaji.
viongozi wa Simba 12 na wachezaji technical bench wote kwa pamoja tunaomba sasa muweze kutekeleza jukumu hilo. Na captain wa timu ya Simba ndio atakabidhiwa kikombe hicho.
Hao wanaopanda ni viongozi wa Simba Sports Club wakiongozwa na mwenyekiti Mkwabi, akiwepo pia CEO wa Simba Sports Club Magoli, namuona mwasibu wa Simba Sports Club Suleiman Haji naye anakwenda kuvaa medali.
Yes.
Na sasa tunaomba timu ya Simba Sports Club, kapteni tunaomba awe wa mwisho kwa ajili ya kwenda kuvishwa medali.
Na hivi sasa ni Simba Sports,
Kapteni tunaomba awe wa mwisho. Simba Sports Club, twende tukavae medali.
Simba Sports Club ndio wanakwenda kwa hivi sasa. Piga kelele, tusimame wote, ishara ya kuwapa heshima. Tusimame wote uwanja mzima, ishara ya kuwapa heshima. Tunaomba tusimame wote, ndio wanakwenda hao mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club wanakwenda kuvalishwa sasa.
Na baada ya kupokea simame hapa.
DJ achia kidogo huko. DJ achia kidogo. DJ achia. DJ achia kidogo. DJ achia, achia DJ, DJ achia. Twende DJ. DJ achia kidogo.
Simba Sports lawana we unajua, damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba umejijua.
Twende, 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 twende DJ.
Yanga ni kibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toka Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toka Msimbazi mie.
Twende wote, twende, twende, twende. Ayo, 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 ayo. Yes.
Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Twende. Wanavishwa medali hizo na viongozi mbalimbali hapa kwenye stage.
Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wametetea ubingwa wao. Twende. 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 Twende.
Mikono juu, mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu, mikono juu,
Twende. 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 Mikono juu, mimi sijaona mikono juu.
mikono juu, mwana Mkude, mikono juu,
Twende. Sijaona mikono juu hapo.
mikono juu, mikono juu, mwana Ajibu, mikono juu,
Asante sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Innocent Kalogeres. Unashuhudia tukio la kihistoria hilo. Shukrani kwako.
mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Mkude, mikono juu.
Twende. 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 Mikono juu. Twende. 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 Sijaona mbwembwe za Haji Manara hapa. Haji sijaona Haji. Twende Haji. Haji sijaona kidogo. Twende Haji. Twende Haji. Twende Haji. Twende Haji. Twende Haji. Twende Haji. Twende Haji.
DJ, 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 DJ.
DJ subiri kidogo.
Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kapteni wa Simba Mohamed Tshabalala.
Captain wa Simba. Captain wa Simba. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri anakipeleka mwenyewe kikombe. Mheshimiwa Waziri Kangi Lugola anapeleka kikombe hicho. Yes. DJ andaa wimbo mzuri kabisa huko. DJ andaa wimbo mzuri. Captain anakabidhiwa sasa kikombe, anakinyanyua juu. Piga twende. Twende wote sasa. Twende, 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 twende. Ishara tosha hii. Mabingwa hao. Yes.
Simba Sports ni chama la wana, we unajua, damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba umejijua. Yanga ni kibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toka Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toka Msimbazi mie.
Sherehe za ubingwa zinaendelea sasa.
Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Ndio sherehe zinaendelea hapo. Kwa wakati huu waandishi wa habari, kwa wale ambao wanahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Waziri, Rais wa TFF, nafasi ni ya kwenu kwa hivi sasa wanahabari.
Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Haji sijaona Haji. Twende kidogo kwa ajili ya Haji Manara. Yes, twende kidogo DJ, weka wimbo Haji. Haji tunataka tuone kidogo mambo. Twende sasa. Twende. Twende. Hapo. Twende.
Mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu,
Twende. Twende. Twende.
mikono juu, mwana Mkude, mikono juu,
Twende. Twende. Twende.
mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Mkude, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Ajibu, mikono juu. Nipo mjomba, siendi tena kubaya we, kila siku wanafungwa wao wabaya we. Naona haya wamefanya vibaya, naona haya wamefanya vibaya, naona haya wamefanya vibaya.
Asante, mgeni rasmi ndio anaondoka. Mheshimiwa Waziri, shukrani kwako pamoja na viongozi wote. Kwa hakika historia imeandikwa. Mheshimiwa Kangi Lugola, tunaomba kidogo DJ utulie. Wanahabari wanataka kupata neno kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa Kwa CEO wa TPBL.
Naam, kinachofuata hivi sasa ni picha ambazo zinapigwa kwa ajili ya waandishi wa habari, na baada ya hapo pia tutapata nafasi
Yeah. Meddie Kagere, mambo. Ngoja tuzungumze hapa na Meddie Kagere. Una lolote la kuambia wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba ambao kwa hivi sasa kuna wale ambao wako nyumbani, lakini kwa hivi sasa kuna wale ambao wako katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro? Karibu sana Meddie Kagere.
Asante sana. Simba! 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 Napenda sana.
Asante sana. Huyo ni Meddie Kagere. Dida.
Simba oye! Simba oye! Simba nguvu moja! This is Simba!
Asante sana. Anasema this is Simba, au ndio Simba. Meddie Kagere huyu jamaa huwa anakupenda sana. Ni sherehe za ubingwa hizo ambazo zinaendelea katika uwanja huu wa Jamhuri kwa wakati huu, Simba Sports Club wakiwa wanatembeza kikombe hicho kwa mashabiki wao, ishara tosha ya kutawaza na kuonyesha upendo.
Tetema, yani tetema,
Nimeeleza kwamba baada ya hapa wataelekea katika tawi la Mji Mpya pale mitaa ya Mji Mpya kwa ajili ya kwenda kushangilia na wanachama wa klabu ya Simba Sports Club.
tetema, tetema, yani kama umepigwa shoti.
Kwa hiyo baada ya hapa shughuli itageukia pale katika tawi la Simba maeneo ya Mji Mpya.
Tetema, ipe miganisho ya roboti.
Kwa hivi sasa sherehe ndizo ambazo zinaendelea katika uwanja huu wa Jamhuri. Picha mbalimbali kama unavyoona huko, mashabiki wa timu ya Simba na wanachama wa timu ya Simba wakiwa wanasherehekea ubingwa huu kwa siku hii ama kwa wakati huu.
Ay, mama, shigidi, nakufa.
DJ, toa burudani ya kutosha kwa wakati ambao mashabiki wanahitaji kuweza kupata radha ya kutosha. DJ, twende DJ, piga ngoma kali hapo.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe migandisho ya roboti. Tetema, ukutani kwenye kochi. Tetema, kwenye giza mama shika tochi. Kataka kama noga, oh mama.
Haya, tunaomba watu watawanyike pia kwenye mageti mbalimbali, tunaomba yafunguliwe ili sasa wananchi waweze kuondoka.
Kapandizi za Bukoba, oh mama. Kapandisha boda boda, oh mama. Kichoka kuchuma mboga, oh mama.
Tunaomba mfungue mageti kwa ajili ya wananchi kuondoka katika uwanja huu wa Jamhuri kwa ajili ya sherehe hizi.
Ay, mama, shigidi, nakufa, hoi. Ay, mama, shigidi.
Yuko Daudi hapa, diwani wa kata ya Mafisa. Safi Mafisa yetu mheshimiwa, tunaomba mageti yafunguliwe kwa ajili ya wananchi waweze kutoka. Jeshi la polisi, askari, tunaomba muweze kusimamia.
18 19 katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, Simba Sports Club Champions TPL 2018-2019, na ni kwa mara ya pili mfululizo wakitoka hapa wataelekea tawi la Mji Mpya, maeneo ya Mji Mpya kwenda kushangilia na baadhi ya mashabiki, lakini pia safari ya kuelekea Dar es Salaam itaanza kesho na kuanzia Kibaha watakuwa wakishangilia ndani ya gari la wazi mpaka viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Hakuna chochote cha kukisema hapa zaidi ya kuwapa hongera Simba, hongera kwa kukamilisha msimu wa pili TPL kwa mafanikio, lakini pia mafanikio ambayo ameyapata kimataifa. Mimi ni Hashim Ibwe, nikushukuru sana kwa kuwa nasi pamoja na wote ambao wamefanikisha matangazo haya, na tukutane tena katika msimu wa 2019 2020. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, assalamu alaikum, kwaheri.